Siwezi kusema nimeishi kule Mombasani, sijaishi kule Tanzania, sijakuwa hata kule boda, nimekulia humu tu.
Umu tu.
Babangu akiaga alikuwa the only surviving son to my grandmother. Unaenda mahali mtu anakupa kitu fulani unafanya, unapata ile kidogo 300. Imagine usanye hadi ifike 6,000.
Hadi ilifika elfu sita. Ladies and gentlemen, boys and girls, my good people, how are you doing? This is Bonga na Wess. And of course, leo nikasema kwamba we are doing it live from sehemu fulani imetulia. Usishangae ukisikia sauti fulani za wanyama, eh? Usishangae ukisikia mambo fulani hapa na pale. But we are here live here on Wessy TV. And when I come live, when I say we are live, know that we have something good, kitu kizuri sana ambacho tunakuletea yani hapo ulipo. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe, manake when you subscribe inakuletea notification wakati tuko live kwenye event mbalimbali, wakati ambapo tuko live tunakuletea vipindi kama hivi, unajua kwamba uhondo na upata. Ndio maana sisi ndio the best vibe I say. Mimi jina langu ni MC West and of course I'm the Test Treasure. And now ladies and gentlemen, kama bado hujasubscribe, make sure you do that. Na kukaribisha hapa katika hii episode yetu moja amazing sana na ndugu yangu my brother anajulikana kama Mr. Salim, jamaa fulani ambaye tumemwona akiimba kwa kwaya, jamaa fulani ambaye tumemwona akifanya shughuli mbalimbali, yani kila mahali unampata, kila mahali unampata, kila mahali unampata. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, boys and girls, give it up for Salim Abdalla mwana wa Buduli kwenye mabano.
Kwenye mabano. I see.
Inakuwaje ndugu yangu?
Nashukuru sana jamani. Mimi sina jingine.
Uko vipi hapo lakini?
Niko mzima, mbuheri wa afya. Hewa inapunga vizuri hapa.
Yaani tangu mimi nikujue na nilikwambia hilo jambo kwamba nywele yako style ni ile ile.
Tisti.
Iwe weekend, iwe weekdays. Siri ni gani?
Siri ni kwamba nimeweka usafi mbele. Yaani baadhi ya vile, yani baadhi ya yale mambo ambayo nimeheshimu sana kwenye maisha haya. Sitaki watu waone umaskini wangu, waangalie na jinsi ambavyo nimechakalika mwili ama waone jinsi ambavyo nilivyo, wavipatanishe vitu viwili. Hamna. Kwa hivyo heri ukiwa unajua hauna hela vizuri.
Mke amechangia? Mke amechangia?
Mke amechangia sehemu kubwa.
Okay.
Ukigundua hauna hela vizuri, wachanganya watu na mavazi.
Mavazi.
Tengeza nywele vizuri. Sasa hawezi wakabaini kipindi gani ana hela, kipindi gani hana.
Wawezi wakabaini. Hana hela.
Kwa hiyo nimependa tu.
I say. Labda Salim mwana wa Abdalla ni jina lako ama ni jina la kujibandika tu?
Majina yangu halisi, majina yangu halisi. Salim ni jina langu halisi. Jina langu jingine ni Mokua.
Mokua. Alright.
Mokua hilo ni jina la ukoo.
Oh, la ukoo.
La ukoo ambalo huwezi ukalikwepa. Jina jingine la tatu Abdul ama Abdalla ni jina pia ni la ukoo wa mbali kidogo, lakini ni jina ambalo watu walizoea, wakawa na mazoefu. Kwa hivyo ni lile jina la utani, jina la usanii, jina la ushabiki. Kipindi fulani nilikuwa shabiki wa redio murwa sana, redio Kisima.
Unapenda Radio Kisima?
Kwa hiyo natwanga simu kweli kweli wakati ule mashua, Rabita Mwanzi kipindi vile akina Arnold Lageta the whatever, nilikuwa nakuwa kule shabiki.
Okay. Mashua. Siku hizi wewe si shabiki ama vipi?
Unajua shughuli zinapanda unapoendelea.
Alafu mitandao ipo siku hizi sana, una wakati wa kusikiza Kisima.
Mitandao imefurika. Unajua kipindi kile nilianza ushabiki mimi hata TikTok bado ikiwa imeja. Haikuwa imejulikana. Yaani tulikuwa na
Unaanza hii episode na ubaya. Eti TikTok.
TikTok haikuwa imeanza, haikuwa imeja kabisa. Kwa hivyo hatukuwa na hiyo mitandao, hizo platform hazikuwepo.
Hazikuwepo.
Tulikuwa labda na Facebook na sijaipenda. Mimi asipo kule sijaipenda manake mwisho wa siku nafaidika na nini?
Hadi sasa hivi haupo Facebook.
Hamna. Ndipo ziwa wakati mwingine unajua platform hizi zipo zina manufaa yake. Na zikiamua kuturoli mtu zinaweza kukaribia mtu hivi hivi na zinachukua muda mwingi.
Alright.
Sasa mtu ufanye ile ambalo ni kusudi lako.
Hivi nyumbani ni wapi?
Nyumbani kule ambapo nimezaliwa, nafikiri wengi wanaweza wakawa wanatamani kujua hilo. Nimezaliwa kwenye kijiji kimoja ambacho kimetulia sana. Kiko karibu na mlima, kando kando ya mlima, na chini yake kule kuna waterfall.
Mahali ambapo watu wanakuja wanaogelea vizuri, ambacho kinaitwa Mecheo.
Waterfall.
Mecheo. Ndiko kule nimezaliwa, kwenye maeneo yanaitwa Kiangoso kule, sijui ni sublocation, sijui, lakini niko kwenye mpaka, niko kwenye mpaka wa wapi kule, mpaka wa Nyamira na Kisii.
Na Kisii County.
Kwa hivyo niko kule katikati kule. Kwenye ule mlima ukifika kama unaelekea kule Nyamira, shuka mahali panaitwa Junction ya Manga, ingia ndani kidogo, utaweza kujua mbali ambapo Abduli Salimu amezaliwa.
Amezaliwa. Nyumbani kwenu mko wangapi labda?
Nyumbani kwetu mama akajaliwa akazaa ndume tupu.
Ndume tupu.
Ni huzuni na sikitiko kubwa sana jamani, hatuna mudada kwenye familia. Lakini tunavumilia, lakini hatulalamiki. Lakini yale ambayo yaliyo yote yanayo shughuli za kufanya nyumbani kule, unajua upendo mwingi wa watoto wa kiume upo kwa mama, si kwa baba. Licha na maana sisi mama akatuzaa watoto sita.
Watoto sita.
Wa kiume peke yake. Bahati mbaya mtoto wetu, kijana wetu mmoja, kaka yetu akaaga ulimwengu, ambaye alikuwa anaitwa Ezra. Tulimpenda sana lakini akaaga. Sasa tukasalia watu vijana wangapi?
Watano.
Ndume wangapi? Watano.
Watano.
Kwa hivyo sasa hivi tuko watano. Na baba yetu miaka ya kule zamani alituaga. Mwaka wa zamani sana kule ilikuwa sijui ni 2000 ama 1997 pale ama 96, 98. Ni kitambo sana, zamani sana. Kwa hiyo mama kama mama kabaki mjane, ametulinda hivi, ameshughulika akahakikisha watoto wake wamemaliza shule vizuri. Hamna mwenye ambaye alifika akaingia kwenye mivinyo ya ulimwengu na vitu hivi anasa unazifahamu. Tukahitimu vizuri, tukamaliza shule yetu, na kile ambacho kilimfanya mama akafaidika sana. Tukapenda kanisa.
Mnakapenda kanisa.
Sasa tukaipenda, tukaiweka mstari wa mbele, kufanya matukio ya hapa ya kanisani kule, uimbishaji ukawa hali ya juu, tukawa waimbaji.
Yaani mnataka kuniambia nyinyi wote ni waimbaji?
Waimbaji kweli kweli. Kaka yetu mkubwa alikuwa anaimba, solo artist. Kipindi kile alikuwa anaishi kule mjini Nairobi. Kaka zetu wengine wawili hapo katikati waimbaji, wanakaa kule mjini Nakuru wanaimba kwenye makwaya. Kaka yangu yule ambaye mnafahamu vizuri sana, Mwimbaji wa nyimbo za nchi ama nyimbo za kikanturi.
Dan Hassan. Country.
Ama country musician Dan Hassan.
Dan Hassan.
Yule unajua hakuna ile tumetengana sana kimiaka.
Yeah, sure.
Kwa hivyo na mimi hivyo. Kwa hivyo hatuko wachache hivyo. Hatutaki kujisifu kwamba sisi si wakali. Sisi si. Najua mimi sipendi kujisifia. Najua Mimi ni mkali kwa masuala mengine.
Wewe ni mkali.
Mnajua ulimwengu ukiwa pia ni mpole sana, watu watatake advantage of your kukuwa lenient. Watu watatake advantage. Kwa hivyo ndivyo hivyo. Hamna mengi zaidi kuhusu familia yetu. Kila mmoja.
Labda kuna swali ambalo watu wanajiuliza wengi sana. Wewe unaitwa wale ambao tunawajua ni wewe na ndugu yako Hassan. Labda mbona jina Hassan na mbona jina Salim Abdul?
Na mbona jina Hassan, mbona jina Salim Abdul? Majina ya kiukoo. Hamna jina ya kubahatisha kule. Au majina ni ya kiukoo.
Kumaanisha?
Kumaanisha unajua babu yetu alikuwa na wake wengi sana. Wake wengi, aliondoka akaenda akachukua wengi kwa fupi. Kwa hivyo kuna na wako kwa labda kabila moja. Wengine sijui Wanubia, wengine hapa na pale. Kwa hivyo
Babako ndiye alikuita ile jina tuseme.
Hilo jina langu babangu akanipa.
Abdul, Salim Abdul.
Lipo. Hata
Alikuwa Muislamu labda?
Ni kama alikuwa Mukisi Munubia.
Okay.
Mkisi Nubia. Kwa hivyo na unaona wamekaribiana na wale Wanubia wa kule town. Kwa hivyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo majina ni ya kiukoo.
Wacha tuongelelee babako kidogo. Hicho kipindi ambacho aliaga dunia, labda ulikuwa umemuona, unaweza kukumbuka chochote cha babako?
Ai, sidhani. Babangu akiaga ulimwengu, akiaga dunia, nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo siwezi kukumbuka matukio, lakini manake hata shule yenyewe sikuwa nimeanza.
Au kumeanza?
Nilikuwa mdogo sana.
Mdogo sana.
98 kule. 97 nafikiri. Unaona ni zamani.
Ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa mdogo sana na yule mdogo wangu na yule Hassan. Tulikuwa wadogo sana.
Okay.
Kwa hivyo siwezi nikakumbuka mengi, lakini ile namumisi. Namumisi sana.
Lakini sasa mbona sauti yako kuongea kwako kunakaa kama watu kutoka Mombasani, Mtanzania, na kipindi hicho umesema wewe huyu tumetuelezea kwamba nyumbani halisi ni Kisii.
Nyumbani halisi ni Kisii.
Nyamira pale Kisii, tunaita Kisii yote hiyo.
Ndivyo hivyo.
Ilikuwaje kuwaje labda jina alafu kuzungumza kwako kunakaa ni kama wewe unatokea Tanzania ama unatokea Mombasani pale, ilikuwaje?
Sasa hilo unajua silielewi. Yaani silielewi.
Yaani ukakaa kama jina lako ndugu yangu.
Sijui ilikuja kujaje, sijui kafikeje, nikajikuta niko kule, mazungumzo yangu yapo hivyo nikiongea, lakini unajua nikiongea nawe jinsi ambavyo unaongea nami naona ni sawa ama tofauti hata kidogo, lakini labda mtu ananiambia anasikia mazungumzo yangu ni tofauti kidogo. Siwezi kusema nimeishi kule Mombasani, sijaishi kule Tanzania, sijakuwa hata kule boda, nimekulia humu tu.
Humu tu.
Nimezoea mazingira tu ya Kisii na Kiswahili kikaingia labda kikakolea kwenye misuli kikajipuka vile ambavyo kiliamua kujipuka.
Ya Kisii hapa. Tofauti yako wewe na ndugu yako yule tamleta pia tuweze kuzungumza naye ni kwamba kwa mazungumzo yani mmetofautiana sana.
Tofauti ipo kubwa kweli kweli.
Sijui na kuna wakati kipindi fulani wakati nilijua kuna watu ambao walikuwa wanabishana tu pale wakisema no, Salim si Mkisii.
Tumetofautiana sana. Kweli.
Ya Salim si Mkisii na kulienda hivyo sana wengi hadi wakati ambapo umezungumza lugha ya Kigusii ndio watu wanaamini kwamba Salim Mkisii.
Maajabu hayo. Ndio wakakubali.
Na hivyo Salim, labda tumekuona mimi hasa mimi nimekuona ukiimba sana hasa kwa kwaya yako ile ya Kiarabi.
Kweli kweli kabisa.
Talanta hii ya uimbaji ulijulia wapi? Wakati ambapo ulikuwa shuleni ama ulizaliwa tu ukajua kwamba wewe unajua kuimba?
Swali nzuri sana mwenzangu Wessy. Kwa kweli ukiona mimi mwimbaji, ukiona kakangu zangu ni waimbaji kule, hili alijaanza jana. Hili imetoka, hili liko kwenye ukoo. Ukoo wetu wa uimbaji. Mama mzazi mwimbaji sana, zamani alikuwa kwenye Roman Catholic, alikuwa kwenye hilo kanisa.
Okay.
Kupitia kwa uimbaji kwa mtoto wake wa kiume wa kwanza ambaye ndugu yangu George, ambaye alikuwa anaimba sana akiwa kule Nairobi. Pole pole hivyo tukaanza kuingia kwenye usabato, kwenye wasabato pole pole, lakini mimi muda mrefu nilisoma shule ya msingi ya Muslim. Kwa hivyo nimezoea, nikazoea kule. Nilikuwa wakati mwingine na swali pale, lakini kipindi hicho vile tuliendelea kukua, tukapata huo uimbaji umeingia.
Okay.
Mama yetu mwimbaji alikuwa anaimba sana akiwa kwenye kanisa lile la Kikatoliki.
Umeingia.
Kwa hivyo uimbaji umeanzia kule, haujaanza leo, umeanzia pale.
Uimbaji umeanzia pale.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kipo kwenye ukoo, kipo kwenye damu, ndipo iko damuni kabisa, sio kitu cha kubuni, sio kitu cha kuiga.
Kipo tu, ni damu tu. Kipo kwenye damu.
Unajua wakati mwingi unaweza ukabaini, ukaweza ukabaini mwimbaji ambaye ameitwa ama mwimbaji ambaye anaimba kutoka kwa ndani ama uimbaji upo kwenye damu na yule ambaye anaiga.
Alright. Labda Salim, wewe unafanya nini hapa town? Tuachane na uimbaji. Nini ambacho labda what's your profession? Najua wengi wanajiuliza mambo kama haya. Ndio maana katika kipindi chetu hapa Bonga, kuna watu ambao wanataka wanakutazamia sana. We call them you are their mentor. By the way, they look upon you wanasema, ai jamani, mimi nataka niimbe kama, nataka niwe kama, that's what these young boys that they do.
Kama fulani.
Maybe wewe apart from uimbaji labda unafanya nini? Ama umesomea nini pale?
Mimi Okay, mimi nina vitaaluma vichache vichache vingi vingi. Kwa hivyo mimi mwanzo mimi ni mpishi. Alafu la pili, I used to teach as a what? As a trained teacher.
Okay.
So my first hustle immediately after my form 4 nilienda kufunza.
Aha.
Kwa hivyo nilifunza kama takriban miaka 5 shuleni. Kwa hivyo kuna wakati nami nilikaa kwenye staff room, nikawajeruhi wanafunzi, nikawaadhibu kipindi hicho.
Kama mwalimu.
Kwa hiyo nilipenda sana.
Kuna watu wanakujua kama mwalimu.
Wengi wanajua kama mwalimu. Ni ile by passion. Unaona sasa?
By passion. Yeah, sure.
Nilipenda sana ualimu. Kwa hivyo ningependa labda kusomea, ningeingia labda ningeenda shule, ningeingia kwenye hiyo taaluma ya ualimu. Lakini nikaona siku nikasema tena nikafika mahali fulani nikatulia pale. Kwa hivyo wakati mwingi na mambo haya ya journalism nilikuwa nataka niwe mtangazaji kipindi fulani. Lakini yule mentor wangu akaniwa moyo. Mentor wangu akanivunja moyo. Kipindi ambapo nilitarajia nini nini, akaenda naye akaondoka pale.
Ehe.
Wakati alikufa moyo akatoka pale, nami nikasema sasa sitaki. Kwa hivyo uchakalikaji wangu ni wa aina nyingi. Yani uchakalikaji ni ile hapa na pale.
Hapa na pale hivi. Hakuna kitu ambacho unafanya eti ni kimoja.
Sija specify na sijaamua.
Uimbaji unafunza nyimbo?
Yeah, nafunza nyimbo. Mtunzi, natunga nyimbo.
Training choir.
Nafunza vizuri, nafunza kwaya, iwe ni jiji kwaya, iwe ni group kwaya, nafunza vizuri.
Kwa hizo zote ni gani ambao uliona kwamba inalipa vizuri?
Hela inakuja vizuri.
Ile inakuja vizuri. Gari jamani.
Hela inakuja vizuri.
Ile inakuja vizuri. Hata hapo kwenye uimbaji hela ipo.
Hela ipo.
Unaona ukiitwa mahali uende kufunza, uende kama juma moja, unaweza ukaondoka kule hata na 10,000. Na kuna mtu ameajiriwa mahali mwezi mzima anasubiri 10,000.
10,000,
So unaona sasa? Kwa hivyo ipo sawa. Kwa hivyo sija specify ile kwamba niwe specific kwamba niki nataka kukita.
Ipo sawa.
Sitaki kutegemea kitu kimoja. Maana yake unaweza ukawa umeenda kupika mahali umezoea labda mambo ya upishi au site catering. Ukifika kule ufike kazi zimeishaisha ama ikutoke, uingie hii nyingine. Kwa hivyo kwenye shughuli zangu za kutafuta mkate wangu wa kila siku sitategemea kwenye shughuli moja kaka.
Shughuli moja.
Niko hapa, niko kule, mwisho wa siku nikirudi kwa nyumba nina kitu kwa meza.
Alright.
Familia yangu isije kalala njaa.
Isije kalala njaa. I say, ndio hivyo basi tunaendelea kuzungumza hapa na ndugu yangu Salim Abduli, mwana wa Abdalla, kwenye mabano.
Ndio hivyo. Kwenye mabano jamani kule ama mtoto wa Kwamboka.
Mtoto. I want to tell you guys ni kwamba I want to bring to you all about Royal Boma Hotel. Royal Boma Hotel, kama upo mji wa Kisii, I want to tell you kwamba it is a good place where you can come with your person. Na kuja na mtu wako pale, unamleta vizuri, unapata kuenjoy na kupata njia ya kipekee. As we go for a break, take a look hapo kwenye Royal Boma. Upo katika eneo la Kisii ama wewe ni mgeni katika mji huu wa Kisii, na kufahamisha na kupa habari njema ya hoteli ya Royal Boma Hotel. Ukiwa unahitaji sehemu nzuri ya kutulia, ukiwa unahitaji sehemu nzuri ya kuliwaza, Royal Boma Hotel, feel like home. Royal Boma Hotel Kisii is known for offering high quality services, making it popular choice for both business and leisure travelers. It features various amenities such as comfortable rooms, conference facilities, restaurant and leisure options. Offers a perfect blend of comfort, convenience and quality services. Inapatikana katika maeneo ya Kisii, barabara kuu ya Kisii Keroka. Njoo hapa uweze kuenjoy katika mandhari mazuri mbalimbali na sehemu ambayo wewe uipendayo. Call this number for more information. Reach out to us for reservations, event bookings, or general inquiries. Our dedicated team is ready to make your stay exceptional with warm, personalized services. Let Royal Boma Hotel Kisii be the highlight of your travel experience. Contact us today via 0723 834676. Royal Boma Hotel Kisii, feel like home. Now we are back here, ladies and gentlemen, that is all about Royal Boma. Leta mtu wako yupate kuenjoy kabisa. And tunaendelea hapa na ndugu yangu Salim Abduli, mwana wa Abdalla. Salim, unajua sasa wakati ambapo ulikuwa na grow kipindi hicho kiwa pale shuleni, najua kwamba kuna changamoto za maisha ambazo ulikuwa umepatana nazo kabisa. Maybe in your life, do you have any story ambayo ama anything that happened to you ambacho kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa cha uchungu, kitu cha kukuguza sana, ambacho kwa wakati mmoja kilikufunza lesoni ya maisha? Labda unaweza ukamwambia mtazamaji ili kwamba aweze kujua kwamba maisha si maisha tu, bali ni maisha ambayo labda yanapanda shuka.
Ni kweli sana, unaweza kuwa unamwangalia mtu jinsi ambavyo anavaa vizuri, anatengeneza, anavaa, anajivaa kwa ufupi, kwa ujumla, ukazani labda huyu mtu amezaliwa kwenye familia iko sawa, kwa sababu siku hizi watu wengi they are very much, very, very many people they are very much judgmental. They judge chenye kile ambacho wanaona, what they see, wanafanya judgment. Kwa hiyo kwa kweli wakati ambapo naangazia maisha ya kule nyuma, kipindi kile baba yetu aliaga ni miaka ya zamani sana. Sasa za kustajabisha sana, babangu akiaga alikuwa the only surviving son to my grandmother during that period because they were three brothers, the two had gone, so alikuwa amebaki awe kwamba yeye ndio sasa anainua familia. Bahati mbaya akaaga, so hatukuwa na any surviving uncle. Kwa hiyo ikawa ni mlima, mambo magumu. Mama akajaribu. Mamangu kweli ni shujaa, yaani ingekuwa ni leo hii, manake mama angefanya the slightest mistake ya kuhama, labda aenda kuolewa kwingine, hey, Hatungekuwepo.
Hamngekuwepo.
Of course wengi wanafikiri watu walikuja kwa kipindi hicho ili wampozee waweze labda unaelewa maneno Aweze kuhama kule, kamwambia sasa hapa hakuna kingine, no brothers to your husband.
Yeah, sure.
So watu wakamhumiliate, watu wakamdharau, watu wakampa ushauri mbaya mbaya. Mama akawa mstahimilifu, akavumilia.
Akavumilia.
Maanake hata hicho kipindi mzee alikuwa anafikiri mwai, mambo hayakuwa mazuri vile, hayakuwa mazuri. Kulikuwa na ile familia lazima iwe na issues, mama na baba hapa na pale. Kwa hiyo mama akawa mstahimilifu. Sasa swali lilikuwa tutasomaje, tutamalizaje shule, kitambo tutakula vipi?
Mtakula vipi?
Hey! Tukapiga hiyo picha tukagrow vizuri. Ndugu yetu mkubwa akatushikilia sana, kaka yetu mkubwa alitushikilia hata kipindi hicho kabla hajaoa. Na ningependa kusema kitu hapo, nimekumbuka ukiwa ndi first born kwenye familia na bahati mbaya upate wazazi wameondoka, mama mzazi ameondoka mmoja, na alikuwa breadwinner, wewe first born umebaki kama breadwinner. Usiharakishe kuchukua ndoa ama kuingia kwenye ndoa, na unajua kuna watoto wenu wanakutegemea hapa nyuma.
Wanakutegemea.
Hey, kama mzazi.
Wewe ni kama mzazi wao.
Kwa hivyo jaribu kusukuma kidogo ufikishe mahali angalau ndio hata kama utaachia utachokea mahali uingie kwenye familia yako itakuwa vizuri.
Sure.
Kwa hiyo kusema ukweli kwenye shule ya upili mimi nimeanza kujisimamia kutafuta hela ambayo inaitwa school fees kuanzia nafikiri shule ya upili, kuanzia kidato cha kwanza pale. Kwa hivyo hakuna hela ambayo ningetegemea kutoka kwa mzazi, ningetarajia, manake mama anang'ang'ana atafute kitu tukule. Tena uanze kumwambia unahitaji uniform, unahitaji karo, unahitaji hela ya kwenda mahali. Kwa hivyo kusukumana na hicho kipindi kigumu hivyo, kipato kigumu, kujaribu hapa na pale hadi kumaliza kidato cha nne.
Ulikuwa unalipa school fees hela ngapi?
Kipindi hicho kwa nalipa tulikuwa nalipa, haikuwa na hela nyingi. Kwa hivyo term 1 ilikuwa kama 6,000.
Kama 6,000.
Kwa hivyo mwaka mzima nang'ang'ana mpaka na raise hiyo hela na unaweza kutafakari hiyo miaka ya kwangu.
Unang'ang'ana kabisa hadi unaipata.
Kwa hivyo kaka, niling'ang'ana mpaka nikahakikisha kwamba siwezi kuacha shule. Lazima nijibidie wakati wa likizo naenda nafanya kazi. Naenda mahali mtu anakupa kitu fulani unafanya, unapata ile kidogo 300. Imagine usanye hadi ifike 6,000 ulipe school fees, na hiyo ni kidato cha kwanza.
Hadi ilifika 6,000. Si mchezo.
Bado unasubiriwa na vidato vingine kule mbele mpaka umalize form 4. Lazima uwe umejibidia kweli kweli, sare zipo, hizi karatasi zipo, hizi za shule unahitajika, kununua vitabu zipo. Kwa hiyo haikuwa ni jambo rahisi. Yaani niliona kwamba hapa ndio mwisho wa maisha na hapa sasa hakuna ulimwengu mwingine kule mbele. Kwa hiyo na sikukuwa yule mtu ambaye ningekuwa open nianze kumwelezea mtu eti niko na hii na hii, kwa sababu unafikiria kwamba ukimwambia mtu shida yako anaweza akaifanya wimbo, akaisema kila sehemu. Akipatana na kaka Wessy anamwalifia, unaona yule hana mbele wala nyuma, yeye ndiye anajilipia, yeye ndiye anafanya hivi. Lakini bado tungependeza hicho kipindi. Tukamwambia mama yetu lazima tumtoe aibu. Kwa hivyo tukamaliza shule vizuri, tukapata vibarua hapa na pale, tukahakikisha kwamba Yale maisha ambayo tulipitia Tulimeibadilisha.
Mumeibadilisha.
Lile toroli ambalo la maisha mama alikuwa analisukuma ili watoto wake wamalize shule, hata kama mzee wake alimwacha zamani sana akiwa mahali papaya sana, lazima tumalize, tusije tukamwaibisha mama, tuingie kwenye bombe, tuingie kwenye vitu vingine vya kulevya hivi na vile. Tukahakikisha kaka kwamba shule imekamilika. Kipindi hicho tulikuwa na kakaangu Dani Hassan.
Mlisoma naye darasa moja?
Kaka tumekuwa naye. Nilikuwa sasa mimi nilikuwa moja mbele, alikuwa nyuma moja. Kwa hivyo tukasukuma tukasukuma hivyo, mwisho wa siku tukaondoka pale. Kwa hiyo hayo maisha wakati ambapo na relate na maisha ya kisasa, sasa hivi mimi siwezi kusema ni maskini. Hamna. Manake ukiangalia kweli picha ya mtu ambaye hajiwezi, sidhani, siwezi kusema kwamba mimi sasa hivi sijiwezi. Mimi sasa hivi kama naweza nikajinunulia kiatu, nikajinunulia nguo hata 10,000 na nina familia, nahakikisha watoto wangu wanakula vizuri, nahakikisha Wanaenda shule, mke wangu anakula vizuri, anapata kila kitu anahitaji.
Na familia, Wanaenda shule.
Siwezi kulalamika.
Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba umaskini ambao ulipitia, hali ya hiyo ngumu ambayo ulipitia, na kufanya utie bidii zaidi, ili kuinua familia yako.
nitie bidii zaidi, Na hiyo hainipi sababu ya kutosaidia mtu ambaye anahitaji. Hamna. Kwa hivyo manake kwa kweli wale watu ambao wana matatizo wale wamepitia, hata unaweza ukajua aina rafiki ambao unafaa kuwa naye kaka kwenye maisha yako. Ukiona mtu anaomba hata hela ya shilingi 100 hivi na anakupea mara moja, anajua tatizo ni nini. Kuna mtu ambaye ana hela nyingi, ana hata 100,000, lakini umeomba 50 peke yake, hakupi.
Hawezi kupa.
Watu wale ni wale hawakuzaliwa hata kwenye matatizo, hawajui ugumu wa kupata hiyo hela.
Ugumu wa kupata hiyo
Kama unajua ugumu wa kupata hela, hautaona ugumu kusaidia.
Kuna kijana sasa hivi, mwanadada sasa hivi ambaye labda anajaribu kuona kwamba maisha ana give up kabisa. Ana changamoto tu kidogo ya maisha, hali ni ngumu nyumbani, labda wazazi pale inakuwa ni ngumu sana. Maybe anatazama sasa hivi, unaweza kumwambia nini?
Yule ambaye yuko kule nyumbani, rafiki yangu, dadangu, kakangu, nakwambia kwamba haijalishi umezaliwa kwenye familia gani. Kuna watu walikulia hata kwenye nyumba ya sanyasi wakaanzia pale. Sasa hivi ukienda kule unapata majengo ni mazuri mpaka unashangaa. Kwa hivyo yule ambaye unatazama, unamtazama Salim Abduli hapa, mimi ni ushuhuda kwa kweli kwa yale matatizo na yale maisha ambayo nilipitia kule nyuma. Sidhani kama wewe pia uwezi ukafika kule. Uwezi ukatoka kwenye hiyo hali. Haijalishi hiyo hali ni ngumu kiasi gani. Haijalishi umeingia kwenye mahusiano na ukakuta kwamba uliye naye mchumbia yule binti kwa wanajiweza, lakini kwenu hamjiwezi. Sasa unaibika mpaka wakati mwingine kumuomba hela. Usije ukafikiria ukatafakari hilo. Mungu haachi watu wake wateseke. Kama wewe unamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini tunafahamu okay, hakuna yule aliyekamilika kwenye maisha haya, kwenye ulimwengu huu kaka. Wote ni wadhambi, tumepungukiwa. Tofauti ni kwamba ni aina ya laini ile ya dhambi yako ama ya aina ile ambayo kipindi wewe unaomba Mungu kumuomba msamaha kwa yale ambayo unafanya kiasi gani ama mara ngapi. Kwa hivyo kakangu, dadangu, usije ukafikiria kwamba matatizo ni mwisho wa maisha. Mwisho wa kupika, kuvunjika mwiko si mwisho wa kupika. Unaweza ukajaribu tena na usije ukategemea ile taaluma uliyosomea. Ukitegemea, wengi wametegemea taaluma ile waliosomea na wamebaki bado kuwa kule nje. Mtu ni graduate, mtu amesoma vizuri, amehitimu, kwa sababu anakaa tu anasubiri apate aitwe kazi kwa ile taaluma aliyosomea. Na wengine wametoka nyuma bila kujali ile taaluma wakaanza kujishughulisha na vitu vingine, Maisha yanabadilika na huenda labda wewe utakuja kuwa mfano hapo kesho, ili watu wakutumie na hawatakutumia kwa taaluma.
Anaanza kujishughulisha hapa na pale, maisha yanaboreshwa. Kwa hivyo vizuri sana.
Eti wewe ni mwalimu wa Kiswahili ama mwalimu wa hisabati aliyehitimu, hamna. Watu watakujua kwa yale ambayo umefanya ukafanikiwa.
Ukafanikiwa.
Wasema wewe ni mkulima, sasa unatumiwa kama mkulima, hawaangalii ule walimu uliosomea. Hivyo usije ukafikiria ukakaa ukakula taaluma, uweze ukaweka taaluma kwenye meza ikaleta chakula, ikalipa token, ikafanya nini. Jitume, jishatiti kweli kweli, usimame imara, umtetee Mungu wako, usimame imara kwenye huduma ya Mwenyezi Mungu, Mungu akushikilie. Na wewe ukiwapo umepata vitu, usidharau watu.
Usidharau.
Ukipata umefanikiwa, kakangu dadangu kule nje, salimia watu, wape salamu. Mtu hata akikwambia ninunulie hata credit, nipe, ninunulie hata chai, wewe ukajua labda wewe ndio ulikuwa hiyo jioni yake, hiyo mia yake amekuomba, wewe ndio ulikuwa muokoe. Upate mtu alikuwa anakutegemea sana. Nawashukuru sana. Napenda sana marafiki zangu, najua wengi wananifuatilia sana kupitia kwa uimbaji na kupitia kwa zile kazi ambazo nafanya hapa na pale. Nawahimiza sana msije mkalala, ukalala ukapenda usingizi leo, kesho utaamka ukiwa maskini.
Maskini.
Maskini. Inshallah jamani.
Asante sana. Naitwa Salim Abduli, anasema kwamba kujituma ndio muhimu sana katika maisha, si kukaa tu.
Ila kujituma hapa na pale, kama ikiwa kwamba una talanta ya uimbaji, sije tu kaangalia uimbaji peke yake, ila jishughulishe hapa na pale, piga shughuli moja hapa, ilete hela, uingie hapa kwa uniform pale, ni nini, unaelewa vile mambo yalivyo. This is Bonga na Wessy, tumekuwa tukizungumza pamoja na Salim Abduli. Muda tu ndio umetupa kisogo, ila nitamtafuta tena tuje hapa tuweze kuelezana kidogo. Kuna maswala fulani ambayo tunafaa tuyazungumzie kama Waadventista ni nini, kama wanakwaya, kuna maswala mbalimbali, ila nitamleta wakati mwingine kwenye episode nyingine. Lakini kwa sasa nasema asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia hapa tangia tuanze hadi sasa hivi. Wacha Mungu akulinde, akutunze. Kama bado hujasubscribe, yani umewatch hivi bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba iweze kuwa nzuri sana. Tukiweka kipindi kingine unapata kwamba kipo sawa. Na ikiwa kwamba wewe una historia, ushuhuda fulani ambao ungependa kushare pamoja nasi, namba ya simu iko hapo ya Wessy TV, just call us, itakuwa inapendeza tena zaidi. Nyuma ya kamera amekuwa si mwingine bali ni Miss Kerry, you know Miss Kerry, mfollow pale Facebook pale, itakuwa nzuri sana. Miss Kerry kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Mimi jina langu ni MC Wessy and of course I'm the Tasty Treasure. Kwa heri hadi wakati mwingine.